Imekuwa ni jambo la kawaida sana kila mara Wema Sepetu ambapo ana upload au anaposti picha yake yoyote kupitia Instagram, Watanzania pamoja na watu mbalimbali wanaomfollow Wema Sepetu wanashuhudia mambo mengi sana. Wiki iliyopita kuna picha ambayo Wema Sepetu aliweza kuiposti moja kwa moja kupitia ukurasa wake wa Instagram, na watu kama tunavyojua Tanzania walivyo makini kwenye swala zima la kuzumu, wakaanza kuzumu vidore pamoja na mikono ya Wema Sepetu, na wakuishia hapo, wakaanza kuzumu mpaka jinsi Wema Sepetu alivyo miguuni. Basi comments nyingi pale chini zikaanza kumwambia kwamba mbona sasa hivi umekuwa na miguu miembamba sana Wema Sepetu. Hizo ni comments ambazo watu mbalimbali walianza kumwataki Wema Sepetu. Lakini ikumbukwe kabla Wema Sepetu hajafanya mabadiliko yoyote ya mwili wake, watu wengi sana walikuwa wanasema kwamba Wema Sepetu amekuwa manyama uzembe, Wema Sepetu amekuwa ana mwili ambao haumpendezi. Lakini baada ya Wema Sepetu kufanya mabadiliko na sasa hivi anaonekana ni mwembamba sana, watu pia wameanza kumgeuzia kibao Wema Sepetu kwamba sasa hivi amekuwa na mwili ambao haumpendezi kabisa, mwili ambao sio attractive na amekuwa hana nyama. Kila picha ambayo Wema Sepetu anaposti basi anakutana na comments nyingi sana ambazo zinamponda. Sasa kuna picha ambayo Wema ameposti siku ya jana, ameposti akiwa katika pozi zuri kabisa akiwa na watu wawili. Kuna yeye Wema Sepetu, kuna marafiki zake wawili upande wa kushoto pamoja na kulia. Kuna rafiki yake wa kike lakini pia kuna rafiki yake wa kiume. Hii picha imezua gumzo kubwa sana kupitia mtandao wa Instagram, na kama kawaida Wema Sepetu kila akifanya kitu lazima watu waweze kumvamia. Hii picha imeleta utata mkubwa sana kupitia mtandao wa Instagram baada tu ya Wema Sepetu kuweza kuiposti. Ukitaka ujue ni nini ambacho kimetokea, basi nakuomba uweze kukaa na mimi kwa ukaribu kabisa. Na hapo juu kuna neno limeandikwa subscribe, utaminya hilo neno, na pembeni pale kuna alama kengele, utaminya hiyo alama kengele basi ili uweze kuwa kwanza kabisa kupata habari pamoja na matukio mbalimbali kutoka Hot Chamber TV. Mtangazaji wako naitwa Hansi David, kwa kifupi ni HD. Nikushukuru sana. Wema Sepetu alivyoiposti hii picha siku ya jana, kuna comments mbalimbali ambazo zilianza kumwataki Wema Sepetu kama kawaida ya Watanzania walivyo kwa Wema Sepetu. Hii picha inamuonesha Wema Sepetu akiwa na ukaribu kabisa na huyo kijana wa kiume, wamekumbatiana vizuri kabisa. Basi kuna baadhi ya watu wakaanza kusema Wema Sepetu kwa nini hana msimamo, mara aonekane na huyu, mara aonekane na huyu. Na mara ya mwisho Wema Sepetu ilisemekana kwamba sasa hivi anakaribia kufunga ndoa na yule jamaa ambaye ni rubani. Hivyo basi tukawa tayari kabisa kujua kwamba Wema Sepetu sasa hivi anaenda kuwa mke wa mtu karibuni. Lakini jana tena ametuchanganya, amepiga picha na kijana ambaye kiukweli kabisa kiumri anaonekana ni kijana mdogo na ni kijana handsome kama vile ambavyo unamuona kwenye hizo picha. Basi watu wakaanza kusema kwa nini Wema Sepetu ameanza kudeti huyu jamaa, kwa sababu kiumri anaonekana ni mdogo. Na watu wengi wamehisi kwamba Wema Sepetu anadeti na huyu jamaa kwa sababu kiukweli kabisa lile pose ambalo Wema amekuwa karibu kabisa na huyu jamaa limezua gumzo kwamba kuna mahusiano karibu zaidi na huyu jamaa. Lakini kuna kama kawaida ya Watanzania wakaanza kuizoom kwa ukaribu kabisa hiyo picha ya huyu mwanaume, na pale maeneo ya chini unaona kabisa kuna kitu ambacho kinaitwa mwanaume mashine kimeweza kuonekana kwenye hiyo picha, na pale kuna comments mbalimbali zikaanza kumcomment vibaya huyu jamaa, lakini pia zikaanza kumcomment vibaya Wema Sepetu. Sasa Wema Sepetu ameamua ni bora afunguke kuliko kukaa kimya, kuliko kuona anaibika. Huyu jamaa ni handsome sana, na Wema Sepetu amepata kuandika maneno yafuatayo. Amesema usiku mwema kwa sasa jamani, naona mkaamua kumwataki rafiki yangu kwenye previous posti. Mi hata kuona sikuona. Anyway, say hello to my friend Husi Lloyd. Huyu jamaa anaitwa Husi Lloyd, anatumia hilo jina Instagram. Anasema huyu jamaa yuko single, je wewe uko single? Basi nenda ukamfollow huyu jamaa anaitwa Husi Lloyd.
Hayo ni maneno ya Wema Sepetu baada ya kuona kwamba watu wengi sana wanaongelea lile eneo ambalo Watanzania walikuwa wanaongelea kwa makini na walikuwa wanazungushia kwa ukaribu kabisa. Basi Wema Sepetu ametupa nafasi kwamba tuweze tukamfollow huyu jamaa kupitia Instagram. Kama wewe umeridhishwa na muonekano wa huyu jamaa, basi moja kwa moja Wema Sepetu anasema kwamba huyu jamaa yuko single, na kama unaona vipi ukamfollow kupitia mtandao wa Instagram, na sio kumwataki kama vile ambavyo Watanzania walianza kumwataki kwamba yeye jamaa ana hichi na hiki. Basi ni muhimu sana ukamfollow uweze kumjua vizuri huyu jamaa. Lakini bila maelekezo yoyote, watu walihisi kwamba huenda huyu ndiye mpenzi mpya wa Wema Sepetu. Asante sana kwa habari mbalimbali. Ni muhimu zaidi uweze kusubscribe na kuminya alama kengele. Mtangazaji wako naitwa Hansi David HD na hapa ni Hot Chamber TV. Kwa habari mbalimbali kana mimi muda wote. Asante sana na nikutakie weekend njema.
Touch of Star. Touch of Star.